Kwa yote umetenda. Asante kwa yote umetenda. Asante kwa yote umetenda.
Asante kwa yote
Asante kwa yote umetenda.
asante kwa yote. Asante Bwana, oh, kwa yote
Asante kwa yote umetenda.
Asante Bwana,
Asante kwa yote umetenda.
kwa yote. Asante Bwana,
Asante kwa yote umetenda.
asante kwa yote tena. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo tunakutukuza jioni hii ya leo. Tunakiri uweza na nguvu na mamlaka yako hata katika ibada hii kwa jina la Yesu Kristo. Jina lako liheshimiwe, lihimidiwe na liabudiwe. Tunapoenda Bwana kulisikia neno lako, naomba kwamba Mungu wetu kaweze kunena pamoja nasi na tusitoke jinsi ambavyo tumeingia. Utimilifu wa neno lako Bwana ukafanyike hai katika maisha yetu, ili kwamba Mungu wetu ukaweze kutuboresha. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Amen. Tunaweza tukaketi kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo tunamshukuru Mungu kuwa katika nyumba yake kwa ajili ya ibada. Na wakati wote ambapo tunaingia katika ibada huwa tuko katika uwepo mzuri. Ambia mtu uko katika uwepo wa Mungu. Umo katika uwepo wa Mungu. Na kwa sababu uwepo wa Mungu uko hapa, nina imani ya kwamba Mungu anaenda kutuhudumia sawa sawa na mapenzi yake. Jioni ya leo ningependa tushiriki neno la Mungu. Tunaenda kuangalia umuhimu wa neno la Mungu katika maisha ya Mkristo. Umuhimu wa neno la Mungu katika maisha yetu. Na naweza nikasema ya kwamba tumefikia mahali ambapo neno la Mungu linachukuliwa kimzaha na watu. Na wakati mwingine watu wanaweza wakafurahia sifa, wakafurahia ibada tunapoimba na kushangilia. Lakini wakati ambapo tunasema kwamba sasa tulisikie neno la Mungu, unapata ya kwamba watu wanakuwa na mioyo mizito. Na hata kuna wale ambao wanachoka. Na pia ndio labda utaona wengine usingizi unawashika kwa sababu tu ni neno la Mungu limeanza kutamkwa ama kuhubiriwa. Ningependa ufahamu hii ya kwamba chochote ambacho adui anajua kwamba kitakusaidia, hicho ndicho ambacho anataka ukipuuze na ukichukulie kwa mzaha. Neno la Mungu lina nguvu sana. Neno la Mungu ni uweza wa Mungu. Mungu akitaka kufanya jambo lolote, jambo la kwanza ni atalitamka neno. Na hata maandiko yanasema ya kwamba Mungu kabla afanye kitu lazima atawafichulia watu wake manabii. Na huko kufichua kitu inakuja kwa njia ya kutamkika ambayo ni neno lake. Kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza mstari wake wa 8 tutasoma. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. 9 inasema hivi: Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Ni juzi tu ambapo mchungaji alitusomea andiko hili wakati ambapo tulikuwa katika mkesha, na alisoma akituambia kwamba tunapoingia katika mwaka mpya tuingie na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba tusiogope. Kwa hivyo katika kurejelea andiko hili nikaona mstari ambao umetangulia, ni mstari wa 8 ambao nausoma, ya kwamba Mungu alikusudia baada ya Yoshua kuchukua hatamu za kuongoza wana wa Israeli kuelekea katika nchi ya ahadi, Mungu anamwambia hivi ya kwamba akaishike Torati na kitabu cha sheria ya Mungu kisitoke katika mikono yake, na pia awe anakitafakari katika kinywa chake. Kwa hivyo upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako. Kwa hivyo inamaanisha hivi, kile ambacho Mungu alimpatia Yoshua ambacho kilikuwa cha uwezo wa kumsaidia kutimiza makusudi ambayo alikuwa ameyachukua baada ya Musa kufa, ilikuwa ni neno. Na kwa hivyo inamaanisha ya kwamba kile ambacho Yoshua alihitaji sana cha kumsaidia kuendeleza shughuli kubwa, kuwaongoza watu hawa wengi na kufanikisha kusudi la Mungu, haikuwa ni uwezo wa kifedha, haikuwa ni jeshi kubwa, haikuwa labda ni vitu vingine ambavyo ni materialistic. Kitu ambacho alihitaji ili akaweze kwenda kufanikiwa ilikuwa ni neno. Na kwa hivyo Mungu anamwambia kwamba shika amri hizi, kitabu hiki cha Torati kisiweze kuondoka katika mikono yako, na hapo ndipo utakapofanikiwa. Namaanisha hivi mpendwa, tumefikia mahali ambapo watu wanalidharau, wanalichukulia kwa wepesi neno la Mungu. Na hata hivyo pia imekuwa ni vigumu kwa Wakristo wengi kusoma maandiko na kutafakari neno la Mungu. Na siri ni hii, ili Yoshua akaweze kufanikiwa, maagizo yalikuwa ni kwamba akaishike Torati ya Mungu na kitabu cha maandiko ya Mungu kisiweze kuondoka kwake, akisome na akitafakari usiku na mchana, ndiposa aende aweze kufanikiwa. Kwa hivyo kufanikiwa kwake kulikuwa ndani ya kushika, kukariri, kutafakari neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimewahi kufundisha mbeleni ya kwamba kuna njia tatu za kuweza kurelease, kuachilia, kuionyesha ama kudhihirisha nguvu za Mungu. Kuna njia tatu ambazo mimi ni kimaandiko nimeweza kuona kwamba hizi zinafanya kazi, huenda kuna zingine. Na nikawaambia kwamba channel ya kwanza ya nguvu ya Mungu imo ndani ya jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Zaburi 18 mlango wa 10, Biblia inasema hivi ya kwamba jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki wanalikimbilia na wanakuwa salama. The name of the Lord is a strong tower. The righteous will run to it and they will be safe. Kwa hivyo ili udhihirishe nguvu za Mungu, kitu cha kwanza ambacho unafaa kuwa nacho ni kwamba ni jina la Yesu. Na ndio maana tukiomba tunaomba maombi yote kwa jina la Yesu. Yesu akawaambia wanafunzi wake, ombeni chochote mtakacho kwa Baba kwa jina langu, nanyi mtapewa. Kwa hivyo jina la Yesu limepewa mamlaka ya kuachilia nguvu ya udhihirisho wa chochote ambacho Mungu anataka kifanyike. Jambo la pili ama kitu cha pili kinachoachilia nguvu ya Mungu, nikasema ya kwamba ni damu ya Yesu. Na nataka tufahamu hivi, chochote ambacho kinaweza kuathiri maisha ya uhalisia wa wanadamu sharti kiwe kimetoka mahali pa juu. Whatever can affect the natural life of human beings must be divine. It must come from another realm. Itoke katika anga nyingine ili iweze kuathiri maisha hapa. Kitu cha hapa hakiwezi kufaa mambo ya hapa. Kwa hivyo tunapata ya kwamba damu ya Yesu, it is divine.
Maandiko yanasema ya kwamba wakati Yesu alikufa, alichukua damu yake na akaingia patakatifu patakatifu kwa ajili ya ondoleo la dhambi za ulimwengu mzima. Kwa hivyo unapotaja damu ya Yesu, kuna nguvu inaachiliwa. Na pia damu hubeba uhai. Na kwa hivyo uhai, kwa sababu unakaa ndani ya damu, inamaanisha kwamba damu ina uwezo wa kuathiri maisha ya watu. Na ndio maana waganga na wachawi pia wanatumia damu. Watachinja vitu, makafara wafanye, ili wakaweze kufurahisha mizimu, ili wakaweze kuona nguvu imeachiliwa ya kutekeleza makusudi yao. Kwa hivyo damu ya Yesu ina nguvu kwa sababu ilitoka mahali tofauti. Wakati ambapo Maria anachukua mimba, malaika anakuja anamwambia kwamba utamzaa mwana na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu utachukua mimba. Kwa sababu ni ya uwezo wa Roho Mtakatifu, inamaanisha kwamba sio mimba ya hapa, ni kitu kimetoka kwingine kinakuja kuzaliwa ili kuathiri maisha ya hapa. Na kwa hivyo namaanisha hivi, tunapoangalia neno la Mungu, neno la Mungu haliko hapa kwa sababu lilikuwepo hapa. Hapana. Neno la Mungu linatamkwa na Mungu, linafichuliwa na Mungu, linafunuliwa na Mungu na linatoka mahali kwingine. Mahali ambapo Mungu amekaa ni mahali tofauti na mahali ambapo wanadamu wapo. So the word of God is divine. Namaanisha hivi, inatoka anga zingine ili iweze kuathiri maisha na kufanya mifumo ya maisha hapa duniani iwe jinsi Mungu anavyotaka. Kwa hivyo haufai kutelekeza, kuchukulia mzaha, kuchukulia wepesi neno la Mungu. Isaya 55:10, maandiko yanasema hivi, my word which proceeds from my mouth shall not return to me void, but it will accomplish every purpose unto which I send it for. Ya kwamba neno langu linalotoka kwa kinywa changu ninapolitamka haliwezi kunirudia bure, lazima litekeleze kila kusudi ambalo nimelituma. Na ni Mungu anasema hivyo. Kwa hivyo neno la Mungu limetoka kwingine ili kuathiri maisha yetu. Na ndio maana tukisema mtu apone kwa jina la Yesu, unaona kwamba kuna mambo yanafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo nimesema kwamba kuna hizo channels of power ni tatu, lakini usiku wa leo tunaangalia moja tu ambayo ni the word of God. Kwa hivyo nimesema the name of Jesus, nimesema the blood of Jesus, na ya tatu tunaangalia ni the word of God. Zaburi 107:20. Tuweze kusoma mstari huo. Psalms 107, Psalms 107:20. Hallelujah. Glory to God. Hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunajua kwamba ama tumetamka hivi ya kwamba neno la Mungu sio la kufanyiwa mapuuza, sio la kuchukuliwa kwa wepesi. Kama Mkristo, kinachokusukuma katika maisha yako na kukuelekeza inafaa iwe ni neno la Mungu. Na Zaburi hapa anasema ya kwamba Mungu anatuma neno lake ili likaweze kuponya. Kwa hivyo uponyaji unatokana na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu lina uwezo wa kuleta uponyaji. The word of God has power to bring healing. Na ndio mtu akaimba kwamba umetuma neno lako nami nipone, wewe ni Bwana mponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupatia neno. Mungu ametupatia neno lake ili likaweze kuwa taa ya miguu yetu. Na Daudi anasema hivi ya kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu. Zaburi 119 mlango wa 100 na samahani, mlango wa 119 mstari wa 105. Hiyo Zaburi ni ndefu sana. 119, Psalms 119 verse 105. Biblia inasema hivi, neno lako ni taa ya miguu yangu, na mwanga wa njia zangu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote ambaye ameshika amri za Mungu ama ameshika sheria ya Mungu ama ana neno la Mungu ndani yake, huwa akitembea, akienda popote, neno linamwambia wewe ni nani, unafaa kupita njia ipi. Ni neno linamuongoza. Akitaka kufanya kitu ambacho anajua kwamba hiki kitu ni kibaya, anasikia neno ndani yake linamhukumu, nasema na hii haifai. Na ili Mungu aweze kudhihirisha uweza wake kwa njia ya juu sana kwa maisha ya mtu, huwa inategemea ni kiwango kipi huyu mtu analiheshimu neno la Mungu ama analitii neno la Mungu. Jumapili iliyopita nikawa naongea na vijana hapo nje nikiwa nawaambia ya kwamba niwafundisha kuhusu kutembea katika nuru, na tukasoma waraka wa Yohana wa kwanza, huo mlango wa kwanza kuendelea, unazungumza kwamba Mungu ni nuru na ndani yake hakuna giza. Na kwa sababu Mungu ni nuru na ndani yake hakuna giza, huyo Mungu anafaa kukaa ndani yetu. Neno la Mungu likiwa ndani yako ni sawa na kusema Mungu yuko ndani yako. Maandiko yanasema hivi, Yohana 1, hapo mwanzo palikuweko neno, nalo neno lilikuwa kwa Mungu, nalo neno lilikuwa ni Mungu. Kwa hivyo, kwa sababu neno lilikuwa ni Mungu, neno la Mungu likiwa ndani yako ni sawa na kusema Mungu yuko ndani yako, na anaangaza njia zako, anaangalia ama anamulika mapito yako. Popote ambapo unaenda, hauendi kwa sababu watu wanaenda, unaenda kwa sababu kuna neno la Mungu linakuongoza. Yoshua, maamuzi yote ambayo angefanya ni kwa sababu kuna neno la Mungu linamuongoza. Na hata katika maisha yetu watu wanataka kufanya biashara, lakini kwa sababu kuna neno la Mungu linakuongoza, utasikia linakuambia hapana, mara hii usiende hivi, mara hii fanya hivi. Sio tu kwamba kuna sauti ya akili zako, hapana. Ukilichukulia neno la Mungu kwa uzito, litakuwa linakupatia, utasema ni ideas, lakini neno la Mungu linazungumza ndani yako, linasema ukienda hivi utaingia hasara, pita njia hii. Ukipanda zao hili labda utavuna, na ukipanda hili huenda usivune. Kuna kitu kitakuwa kinakuongoza, sio mambo ya bahati, hapana. Mungu wetu sio wa kubahatisha, yeye hunena kwa uhakika, na akishatamka ndani yako na ukitii, utaona kwamba unafanikiwa. Kwa hivyo Yoshua aliambiwa hivi, ukitii neno ndipo utakapofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Najua wakati mwingine tunaweza kuwa unaomba, unataka kabisa Mungu awe hapa, unatembea umemshikilia hivi, unaona kwamba kweli Mungu ako hapa, lakini wakati mwingine Mungu hatafanya kazi kwa njia hiyo, atafanya kazi kupitia neno. Neno lake ambalo umeliweka ndani yako, hilo ndilo ambalo ataanza kulichochea. Na ndio maana hata tukiimba nyimbo, nyimbo mara nyingi ni maandiko. Utaona ukiimba wimbo unasikia moyo wako unainuliwa, kwa sababu ndani ya huo wimbo kuna neno la Mungu, si wimbo tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano ukiimba Yawe uhimidiwe, kuna mstari katika Zaburi anasema Yawe uhimidiwe. Kwa hivyo utaona kwamba ni maandiko unaimba, huenda hautajua, lakini kwa sababu neno la Mungu lina nguvu, litaanza kuchochea ndani yako. Kuna vile ambavyo utahisi kwamba kuna kitu kinafanyika, kwa sababu neno la Mungu ni hai. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Waibrania 4:12. Waibrania 4:12. Glory to God. Hebrews chapter 4 verse 12. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mtu neno la Mungu li hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo unatamka neno la Mungu unatamka uhai. Wakati limejaa ndani yako ni uhai umejaa ndani yako. Huwa nakuwa na mazoea kuambia watu, wangapi wana uhai? Wangapi wana uzima? Alafu watu waniangalia ni kama hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu lina uhai ndani yake, halijakufa. Neno hili lina uhai ndani yake. Maandiko yanasema kwamba neno lake ni nyundo, na nitafungua huo mstari tutausoma, ya kwamba mtu akienda kwa mkutano wa hadhara na aanze kutamka neno la Mungu, kuna mtu mahali atasikia anapigwa na hilo neno mpaka anakuja anasema ni mimi, natubu, Mungu anisamee, ni mimi nimekuwa hivyo, kwa sababu ni neno ambalo lina uhai. Na chochote ambacho kina uhai inamaanisha kwamba, Bwana Yesu asifiwe. Acha niende pole pole hapa. Chochote ambacho kina uhai kina uwezo wa kukua. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu kinakuwa, inamaanisha kwamba kinalishwa, kinapaliliwa ili kizidi kukua. Kwa hivyo kuna Wakristo wa neno la Mungu ndani yao, lakini limedumaa, halikui, haliongezeki, liko pale pale. Mtu anaweza kuwa ameokoka, neno la Mungu liko ndani yake, lakini hakui kiroho, yuko mahali pamoja. Ni kwa sababu hajaruhusu Roho Mtakatifu na pia mbinu za kupalilia neno la Mungu ndani yake ili likaweze kupanuka, likawe na uhai zaidi, ili kwamba akitembea anasikia neno la Mungu linamzungumzia. Na tumesema hivi, kitu ambacho ni hai kina sauti. Sauti iko ndani ya neno la Mungu, inaongea, inakuambia. Utasikia neno la Mungu linazungumza ndani yako. Tumesema hapa ya kwamba, acha turudie kusoma Waibrania 4:12, hiyo sehemu ya mwisho. Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Kwa hivyo ndani ya mtu, ndani ya moyo wa mtu kuna makusudi, lakini neno la Mungu litaweza kuyatambua, na maanisha kuyabainisha na kuweza kukueleza kwamba mawazo haya si mazuri, mawazo haya ni mazuri. Mpango huu hautafanikiwa, mpango huu utafanikiwa. Neno la Mungu lina uwezo wa kubainisha na kusaidia moyo wa mtu kuelewa makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea. Tungesoma, naomba tusome Yeremia 23:29. Yeremia 23:29. Kuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Jeremiah 23:29. Biblia inasema hivi: Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, ni kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Kwa hivyo neno la Mungu ni kama moto, na pia hapo ni kama nyundo. Na tunajua kwamba kazi ya moto ni kupurify, ni kufanya safi dhahabu. Dhahabu ikishatolewa mchangani baada ya kuchimbwa huwa haina thamani sana, haikai ya kupendeza. Lakini ili iweze kupendeza inapitishiwa kwa mashini za moto. It is refined in a furnace of fire for it to be purified. Kwa Kwa hivyo kusudi ama lengo moja la neno la Mungu katika maisha ya Mkristo huwa ni kuwa kama moto ndani yako ambao it purifies your thoughts. Inaweka safi mawazo ya mtu. Neno la Mungu lina uwezo wa kufanya mtu kutubu kwa sababu linamhukumu kutoka ndani. Na ni kama moto unawaka, unasema kwamba umekosea. Utaona kwamba Wakristo wakati mwingine wanakaa maisha ya dhambi na hawatubu. Hawana toba, watu wapo tu. Mtu anakaa kwa dhambi na anatosheka na kuridhika. Inamaanisha hivi, kuna huduma moja ya Roho Mtakatifu kutumia neno la Mungu ndani yake, ametelekeza. Huyo mtu ametelekeza neno la Mungu. The person has despised the word of God. Kwa sababu kama ni moto ndani ya mtu, utasikia moto unawaka, unakuambia umekosea, umefanya dhambi, umemkosea Mungu. Mtu huyu ataanza kutaabika, ataanza maombi akilia, akimwambia Mungu nirehemu, nisamehe. Lakini sasa mtu akitelekeza hapo, utaona kwamba mtu anaishi maisha ya dhambi na hajuti. Kwa hivyo kusudi moja ya neno la Mungu ndani ya moyo wa mtu, it is to sanctify, to purify, to purify, to make pure. Maana Yeremia tumesoma 23:29 ya kwamba neno la Mungu ni kama moto unaowaka, akisha litamka it burns. Na kama kuna chochote ambacho Mungu hakipendi kinachomeka kwa huo moto, alafu mtu anabaki yuko safi, kwa sababu neno la Mungu ni kama moto. Pili, tumesema kwamba ni kama nyundo ambayo inavunja vunja mawe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akasema kwamba, Daudi ama ni Isaya, akasema kwamba uniondolee moyo wa jiwe, moyo ulio mgumu, moyo ambao haupondeki. Lakini neno la Mungu lina nguvu ya kuvunja vunja mioyo iliyo migumu. Kwa hivyo kusudi lingine la neno la Mungu katika maisha ya mtu ni kwamba ule moyo ambao ni mgumu. Kuna watu wana mioyo migumu. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa naambiwa hadithi ya kwamba katika maisha ya watu wawili, mme na mke, mme alikuwa na moyo mgumu sana. Akijaribu kuambiwa tufanye mradi huu, hapana, tusifanye hivyo. Hakuna kitu ambacho alikuwa anakubali. Sasa mke huyu akajua kwamba the only way to ni kumkaribisha pastor awe anakuja, anaongea, tunaomba. Hivyo ikafika mahali mpaka huyu mtu akaanza kuona kweli kuna kitu cha tofauti tukitumia neno la Mungu tukifanya mambo. Kwa hivyo kwa kutumia neno la Mungu moyo mgumu unayeyuka, kwa sababu neno la Mungu ni kama nyundo, ina uwezo wa kugonga gonga mioyo iliyo migumu na ikayeyuka. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linadumu milele na halitapita. Mathayo 24:35. Yesu akawafundisha wanafunzi wake akisema, mambo yote yatapita, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Na kwa hivyo tunamaanisha hivi, hatufai kutelekeza sehemu ya neno la Mungu katika maisha yetu. Kwa hivyo kama kila kitu kitapita, maisha na uzuri wake wote itapita. Vyovyote ambavyo watu wameweka imani kwavyo, vingine vyote vitapita. Chochote ambacho labda mtu amewekea kwamba ni hazina yake na kimo katika ulimwengu huu kitakuja kupita. Wanadamu na uzuri wao watakuja wote watapita, lakini neno la Mungu litabakia, lipo milele. Kwa hivyo ili tushikilie kitu cha umilele, inamaanisha kwamba tushikilie neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia tu umuhimu wa neno la Mungu katika maisha ya Mkristo. Yesu akawaambia wanafunzi wake pia hivi katika Yohana 6:63, John chapter 3 and verse 63. Tufungue hapo tusome. Yohana 6:63. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana. John 6:63, maandiko yanasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Bwana Yesu asifiwe. The words that I speak to you, it is spirit and again it is life. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo nataka neno la Mungu katika maisha yako ili vikue. Na kitu cha kwanza ambacho kinategemea sana neno la Mungu ndani yako ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Ili uwe na imani iliyo thabiti, unafaa kuwa na neno la Mungu ndani yako. Kwa sababu ukiwa na imani na haina neno la Mungu, si imani tena, ni kitu kinaitwa confidence. Na maandiko hayataki tuwe na confidence, yanataka tuwe na faith. So faith is made stable by the word of God. Yesu akamwambia shetani, imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha kwamba alijua kwamba neno la Mungu likishaandikwa, shetani anafaa kufahamu kwamba kwa sababu imeandikwa haiwezi kubadilishwa tena, ni hivyo ilivyo, na hiyo ndiyo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ndiyo kweli, inamaanisha kwamba shetani hana namna nyingine ya kubadilisha kweli iliyoandikwa. Kwa hivyo pia naye akajaribu huo mchezo wa pia imeandikwa. Lakini kitu ambacho Yesu alikuwa anamaanisha ni hiki, ya kwamba neno la Mungu kwa sababu limeandikwa tena liko hai na limekwisha kusema, mimi nalitii hilo neno. Na kwa sababu nalitii hilo neno, imani ya Yesu ndani ya neno la Mungu inathibitika katika kutenda mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo ili aweze kutenda mapenzi ya Mungu, alihitaji imani iliyojengeka kupitia neno. Narudia, faith relies on the word of God. Faith without the word of God is mere confidence. Ni hiyo tu ujasiri tu, lakini hauwezi ukafanya kitu. Wanafunzi wa Yesu walikuwa na hiyo confidence. Mama mmoja akasema kwamba nimewaletea wanafunzi wako mtoto wangu wamuombee, wamtoe pepo, wameshindwa. Kwa sababu neno la Mungu walikuwa wanalisikia, lakini halikuwa limekaa ndani mwao kiwango fulani na kuumba imani ya kutosha kuachilia matendo. Ndani ya mwaka huu, kama kuna kitu unakihitaji, unahitaji neno la Mungu likaweze kukuongoza. Nilikuwa nawaambia hivi vijana ya kwamba mwanadamu mbele za Mungu ni sawa na glass. Mungu akikuangalia ni sawa na anaangalia glass. There is nothing in you that is hidden from God. All the intentions in your life, they are clear crystal. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho. Na spirit dimension iko above the natural dimension. It's above. It is limited because hawezi wakatumika katika miili. Kwa mfano, namaanisha hivi. Shetani akitaka kufanya uovu na mapepo yake, hawezi akafanya pasipo kutumia miili ya watu. Kwa hivyo atatafuta jinsi ya kuinfluence watu wafanye uovu ili yeye aridhike kwamba, na hata wakati mwingine anakaa ndani ya watu ili awafanyishe uovu. Na Mungu pia akitaka kufanya mambo yake mazuri na makusudi yake, pia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu Mungu anakaa ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuko katika kingdoms mbili ambazo zina, the battle is for the soul, battle is for human beings, battle iko hapo katikati. Na kwa hivyo ili tuweze kumdhihirisha Mungu na kumpea nafasi ndani ya maisha yetu, lazima tujae neno lake ndani mwetu.
Ili uweze kutimiza makusudi ya Mungu katika maisha yako, huwezi kuenenda pasipo neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema kidogo ya Mungu huwa nakuwa sana na ndoto na maono. Na nimekuja nikagundua hivi ya kwamba ukikosa neno la Mungu, wewe unamfanyia Mungu, yani unafanya inakuwa vigumu Mungu kukusaidia. Kwa sababu neno la Mungu litatumika kwako hata kukupatia ufunguo wa kitu fulani. Hata kama ni maombi unataka kuomba, unaweza kuomba kitu fulani kwa Mungu ukaintercede sana. Lakini unasikia Roho Mtakatifu anakuambia angalia hayo maandiko, kariri huo mstari alafu uombe, tumie huo mstari. Unaona kwamba ukisha kuja hapo kwa huo mstari, ukishatamka andiko la, unaona kwamba kuna kitu kuna burden ina lift. Neno la Mungu linarahisisha kazi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwaka huu, vile ambavyo tuliambiwa katika kesha, tuenende kwa ujasiri. Mstari ambao umetangulia hapo tumeusoma, verse 8, Joshua 1:8, ya kwamba kitabu hiki cha Torati na kisiondoke katika mikono yako, kaa ukitafakari usiku na mchana, ndipo utakapoweza kufanikiwa. Ndani ya mwaka huu kufanikiwa kwetu kuwe kwa sababu tunatembea kwa kuzingatia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nawaambia hivi vijana ya kwamba mtu hafai kuishi akijua kwamba kuna fulani ananiangalia, ananichunga. Mama akijua nimefanya kosa hili ataniadhibu. Hawafai kuishi, wanafaa kuishi wakijua kwamba Mungu amesema. Neno la Mungu limesema nisifanye hivi, na natii neno, sio mtu. Na pia sisi ndani ya mwaka huu, let us purpose. One, tusome maandiko sana. Let us do a lot of Bible study. Tusipuuze neno la Mungu. Kiwango chetu cha kuinuliwa pia, Bwana Yesu asifiwe, kitapanda sana kwa mambo ya kiroho kwa sababu ya neno la Mungu. Ukiona mtu ana neema ya maombi na maombezi, huyo mtu lazima utamtafuta kwamba anapenda, kwa sababu kusimama kwa miguu miwili hivi, mguu mmoja ni maombi, mguu mwingine ni neno la Mungu. Kwa hivyo maombi bila neno la Mungu ni sawa na kufanya hivi, na huwa yanaisha, unachoka, inakauka. Huwa haiendi sana, inakauka. Maombi bila neno huwa inakauka. Lakini neno la Mungu, it propels your ability to pray. The word of God will establish your prayers. You will pray according to the will of God. We cannot despise the word of God. Hata kuja kanisani tusikuje bila kubeba Biblia, na baada ya kutoka tusiende tuziweke kando tusahau kusoma neno la Mungu. Yeyote anayempenda Mungu atadhihirisha kwa matendo, na hayo matendo, neno la Mungu ndio linakuelekeza kwa matendo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Let us purpose to walk in the word and with the word of God. Kanisa tukitelekeza neno la Mungu tunakuwa dini. That is the truth. If we despise the word and we don't obey the word, we will become religious people. And religious people cannot please God. Because Jesus is not in the business of religions. Yesu hayuko katika kazi ya dini na madini, hapana. Anataka tuwe watu tunayefanana na yeye, tunaomwelekea Mungu. Na kwa hivyo ili tuweze kumwelekea Mungu ndani ya mwaka huu, let us purpose to be rooted in the word. Read the word. Meditate the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nasoma mstari mmoja katika Biblia juzi, ilikuwa Marko 11. Ilikuwa inazungumza habari ya Yesu na mwanapunda. Nikasoma, nilipomaliza nikajipata nimelala. Halafu nikaanza kuona vitu vya ajabu sana. Namaanisha hivi, maandiko ni ufunuo wa mambo ya kiroho.
Ukisoma with your spirit, that is, you are awake in your spirit. Ukisoma na ndani yako umefungua moyo, ni ufunguo wa vitu vingine vya ajabu ajabu vya kiungu vya kutusaidia, vimefichwa ndani ya neno la Mungu. Tusitembee pasipo neno, tusiishi pasipo neno, tusiombe pasipo hata kujua mstari wa Biblia upi unasema nini. Tusikubali hayo maisha. Shetani akisha kuiba neno atoe ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niweke kwa njia hii. Ukiona mtu analala usiku halafu anaota ndoto mbaya na anaruka akisema mama, mama, jua mtu hana neno la Mungu. Your spirit relies on the word of God that you feed it for it to defend you. Narudia, shetani akija masaa ya usiku akose neno, amekuiba. Amekuiba. Lakini akipata kwamba huyu mtu soma neno na ameliamini na anakariri mistari ya Biblia, neno liko ndani yake, hapana, hapo haendi. We become vulnerable and we fail because we have neglected the ministry of the word of God in our lives. Tumesoma hapo Hebrews 4:12. It is alive, it is active, sharper than any two-edged sword. So it can speak in you. Inafaa ndoto mbaya haifai kutushika, na ikikushika utasikia umesema Yesu. Na utasema mama au baba, utasema Yesu ama damu ya Yesu ama kwa jina la Yesu. Utajua kwamba huyu mtu ana neno la Mungu na ana imani. Ningependa kufikia hapo, nimkaribishe dada aweze kumalizia. Mungu awabariki sana.
Asante sana Brother Steve, tumpige ndugu yetu makofi tena katika jina la Yesu. Haleluya. Si tumebarikiwa? Nimekuta tumeendelea endelea, lakini nimebarikiwa, maana ni vizuri kulisoma neno na kulielewa. Najua Ufunuo 1 mstari wa 3 inasema ya kwamba na Mungu humbariki mtu yule ambaye husoma hili neno la kiunabii. Hiyo ni Ufunuo 1:3. Humbariki mtu yule ambaye hulisoma hili neno la kiunabii, na pia humbariki mtu yule ambaye hulisikia hili neno na kulitendea kazi. So kuna umuhimu sisi tuwe watu wa neno. Kwa hivyo ukiwa umejaa neno, hata kama wewe ni mama ukikutana na mama mwingine, itakuwa ni vibaya muongee lisali moja, wewe hujaquote mstari hata moja na yule hajaquote mstari hata moja. Na si Biblia inasema ya kwamba sisi ni ukuhani wa kifalme. Kuhani hana hata kamstari kamoja, basi si kuna shida. So kama vile ndugu yetu ametuambia kwamba wacha mwaka huu tuzame kwenye neno. So Mungu awabariki sana, Bwana awatende mema. Mungu wetu tunakushukuru kwa nafasi hii ya kipekee. Tumefurahia Mungu wetu kwa uweponi mwako, na Baba nashukuru kwa sababu umekusudia kunena nasi, na Bwana umetamani tukaliwekee maanani neno lako, maana Mungu wetu neno lako limebeba unabii wako, limebeba nguvu zako, limebeba hekima yako. Tunalihitaji hili neno ambaye mtumishi wako Daudi anasema ya kwamba E Bwana, nimeliweka neno lako ndani ya moyo wangu ili nisije nikakutenda dhambi. Bwana, tutembee katika hili neno ili tuwe na uwezo wa kushinda kila aina ya dhambi. Bwana, tusiweze kusikia sauti ya uovu, bali tukaweze kusikia sauti ya neno lako ili tusiweze kutenda dhambi. Ninaombea watumishi wako hawa Bwana, ukazidi kuwapatia ufunuo na kulielewa hili neno na kulifanyisha kazi, maana umesema ya kwamba utambariki mtu yule alisomaye hili neno la kiunabii kwa kanisa, na mtu yule pia anayelisikiza lile neno na kulitendea kazi. Mungu umeahidi ya kwamba utatubariki. Tubariki Bwana kwa sababu unatupenda. Bwana tubariki kwa sababu Mungu wetu unatuwazia mema. Tuimarike kihekima katika msingi wa neno lako, ili Bwana tusije tukaondolewa katika njia zako. Neno lako Baba litatupatia nguvu, kama vile Kristo anasema ya kwamba imeandikwa. Bwana, tuwe na jambo kama hili ndani ya moyo wetu ya kwamba kuna neno tumelijua na limeandikwa. Bwana, tuhifadhi ndani ya neno lako. Pokea heshima Mungu wetu na utukufu kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Hallelujah.